Jean Charles Ahoua. Nafikiri kwa kutazama kwa jicho la pili, yani bila kupepesa macho, bila kuangalia sehemu ipi ambayo naweza nikazungumza au bila kuangalia wakati upi ambao napaswa kuweza kumpongeza mtu kama Jean Charles Ahoua. Nafikiri msimu wa 2024-25, yani kuna watu wanajiuliza maswali mengi kwamba who is can be MVP, yani kwamba ni mchezaji upi ambaye anaweza akawa MVP. Maana MVP ni most valuable player, yule nyota bora wa msimu husika. Au kwa mfano kama msimu 2024-25, kwangu mimi to be honest, bila kupepesa macho, lazima umtaje mtu kama Jean Charles Ahoua, mchezaji wa Simba ambaye ni kiungo mshambuliaji katika upande wa Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye nafikiri amefanya big wonders kwa kiasi kubwa. Ameweza kuisaidia timu kufika mpaka hatua ya finali kombe la shirikisho barani Afrika. Ameweza kuisaidia timu ya Simba kwenye magoli mengi ambayo amekuwa na assist, lakini pia anafunga. Lakini ni mchezaji ambaye amekuwa ana in terms of numbers, lazima umwangalie kwamba ana asilimia kubwa kwa MVP maybe kwenye NBC Premier League, lakini pia kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakiofa either kwenye assist, lakini pia kwenye ufungaji. Unaona? Kwa hiyo in terms of number lazima uangalie kwamba huyu ana asilimia kubwa kwa MVP. Watu wanasema kwamba Pacome pia ana nafasi kubwa maybe ya kuwa MVP, lakini bado Pacome kwa Jean Charles Ahoua in terms of number lazima niende na mtu kama Jean Charles Ahoua, kwa sababu kwamba namba zipo kwa ajili ya kutukumbusha takwimu kwamba ni mchezaji ambaye in terms of number ana magoli mengi, ana assist nyingi, lakini pia lazima uangalie kile achievement ambayo ameisaidia timu, japokuwa watu wengi wanaangalia kwamba timu ambayo inaweza ikachukua ubingwa wa MVP anatoka hapo, lakini lazima uangalie in terms of number kile kitu ambacho amekuwa anaifanya. Mchezaji ambaye yani yeye kama yeye anafanya nini, ameisaidiaje timu yeye kama yeye, timu kwenye magoli ya ufungaji ameisaidiaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwepo wakina Chamou Karaboue kulingana na vile vitu ambavyo wamekuwa wanavifanya. Kwa hiyo kwenye eneo la katikati au setup ya katikati kwenye kikosi cha Simba Sports Club, unaweza ukasema kwamba ni timu ambayo ina viungo ambao wana uwezo mkubwa. Angalia Deborah Fernandes Mavambo, ule uwezo ambao amekuwa nao, lakini angalia Fabrice Wamba Ngoma, peak performance ambayo amekuwa anaionyesha. Lakini pia lazima utazame kiungo mwingine ambaye amekuwepo akina Augustine Okejepha, Mzamiru Yassin, the same scenario, viungo ambao amekuwa anatumika kwenye eneo la katikati, lakini pia mwalimu amekuwa anajua kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo Simba Sports Club naweza nikasema kwamba ni timu pekee au timu namba 1 hapa nchini Tanzania ambao ina viungo ambao wana uwezo mkubwa. Simba Sports Club ni timu namba 1 hapa Tanzania ambao ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Nimemzungumzia maybe mtu kama Fabrice Wamba Ngoma kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, exposure ambao amekuwa nao, composure ambao amekuwa nao, intercontinental long pass ambazo amekuwa anazipiga, penetration pass ambazo amekuwa anazipiga, diagonal pass ambazo amekuwa anazipiga, lakini of experience ambayo ana. Lakini nimemzungumzia maybe mtu kama Mzamiru Yassin, the same scenario kulingana na of experience ambayo amekuwa nao toka Simba inaanza kupata achievement maybe ya CAF Champions League, CAF Confederation League Cup kuanzia msimu 2018-19 mpaka 2024-25. Unaona Fabrice Wamba Ngoma, unamuona Mzamiru Yassin mpaka sasa hivi yupo na klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia kiungo mwingine mtu kama Yusuf Kagoma, nafikiri ni mchezaji ambaye amekuwa na bahati. Watu wanaweza kawa wanajiuliza kwamba maybe Yusuf Kagoma amekuja Simba, ametokea Singida Black Stars, lakini msimu wake wa kwanza anaenda mpaka kwenye hatua ya finali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kombe ambalo linawaniwa timu almost timu nyingi kwa kiasi kikubwa, lakini anapambana, anajua kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni kama vitu ambavyo vimekuwa vinatengenezwa kama motisha au hamasa. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuwa na doubt yoyote kuhusiana maybe na mtu kama Fabrice Wamba Ngoma, Mzamiru Yassin, lakini pia angalia Yusuf Kagoma ule ubora ambao amekuwa nao, lakini ukiachana mtu kama Yusuf Kagoma yupo Augustine Okejepha.